Amekuwa rafiki wetu sisi wote. Mimi niseme ya kwamba wakati tulisikia hii habari tulishtuka, kwa sababu vile Mheshimiwa Duale amesema hapa hapo awali, karibu wiki 2 tulikuwa pamoja naye, akanipigia akasema anataka tuonane, tukaonana. Lakini ile siku pia tulikuwa tumepanga kuonana kwa kuwa kuna sherehe kule kwetu nyumbani Katundu ya Thanksgiving ya mama wetu. Akasema hapana, nitakuja. Akakuja na tukashinda naye siku hiyo mzima tukiwa pamoja, tukiwa na furaha, na tukakubaliana ya kwamba tutakutana tena na mwaka mpya. Little did we know that that was going to be our last meeting together. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba mimi pia nimempoteza rafiki, nimempoteza ndugu ambaye tulikuwa tunashauriana mara kwa mara juu ya mambo ya nchi hii, na ni mtu ambaye najua alipenda taifa lake na aliyependa Wakenya. Mark alikuwa mtu mpole. Mark alikuwa mtu ambaye hakuwa na chuki na mtu yeyote. Roho yake ilikuwa wazi kwa wote, kukaribisha wote. Na vile imesemwa hapa, hata nduru yake ya mwisho angepatia mtu kama angekuwa naye, yeye aende bila. That was the Mark we knew. And so to all of us, it is a great loss. Na tuwasema poleni.